Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Idadi ya maambukizi nchini imefika 5533 baada ya watu 149 kuthibitishwa kuwa na korona ndani ya saa 24. Salmin Said ametuandalia taarifa hiyo.
Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona humu nchini imefika 5533 baada ya visa 149 vipya kuthibitishwa ndani ya saa 24 zilizopita. Katika taarifa ya kila siku kuhusu hali ya maambukizi ya virusi hivyo humu nchini, katibu msimamizi katika Wizara ya Afya Dr. Rashid Aman amesema jumla ya sampuli 3090 zimefanyiwa vipimo, huku visa hivyo vipya vikiwa 148 ni wa Kenya na mmoja ni raia wa kigeni. Ameeleza kwamba 94 ni wanaume na 55 ni wanawake wenye umri kati ya miaka 1 na 76. Visa hivyo vipya vimerekodiwa katika kaunti mbalimbali humo nchini ikiwemo Nairobi yenye visa 73, Mombasa 20, Kajiado 15, Siaya 13, Machakos 3, huku kaunti za Kilifi, Nakuru, Nandi, Bungoma na Isiolo zikirekodi kisa kimoja kila kaunti. Aman ameongeza kuwa wagonjwa 48 wamepona na kuruhusiwa kurudi nyumbani na kuongeza idadi ya waliopona kutokana na maradhi ya COVID-19 kufika 1905. Wagonjwa wengine watano wamefariki kutokana na COVID-19 huku idadi ya waliofariki ikifika 137. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, ni Salmin Said.
Bara Ulaya imeshuhudia ongezeko kubwa la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 tangu nchi hizo zilipoanza kulegeza vizuizi vyenye lengo ya kudhibiti kusambaa kwa virusi hatari vya korona. Shirika la Afya Duniani limesema hayo. Wilson Sifa ametuandalia taarifa hiyo.
Akizungumza na wanahabari, mkurugenzi wa kanda ya Ulaya wa WHO Hans Kluge amesema kwamba wiki iliyopita Ulaya ilishuhudia ongezeko la kila wiki la visa vya maambukizi kwa mara ya kwanza katika muda wa miezi kadhaa iliyopita. Kluge amesema zaidi ya nchi 24 barani Ulaya zimeshuhudia ongezeko la virusi hivyo hatari. Aidha, Kluge ameonya kwamba 11 kati ya nchi hizo ongezeko kubwa limesababisha kuzuka tena kwa usambaaji ambao kama hutashughulikiwa utasababisha mifumo ya huduma za afya kwa katika ukingo wa kushindwa tena barani Ulaya. Ujerumani ilianza kulegeza vizuizi kiasi cha wiki 7 zilizopita na nchi hiyo imeathirika zaidi. Nikiripotia 001 FM, mimi ni Wilson Sifa.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derrick Omondi.
Naam, uhali gani mwanaspoti, na karibu kwa taarifa zetu za spoti ukisomewa nami niite Edmund Mwadime. Ujambo na karibu. Na matumaini ya timu ya Liverpool ya kusalia bila taji ya takriban miaka 30 hivi hapo jana ilifikia kikomo. Hii ni baada ya kulitoa taji rasmi la ligi ya Uingereza baada ya timu ya Manchester City kupigwa mabao 2-1 na timu ya Chelsea ugani Stamford Bridge. Na timu ya Arsenal hapo jana ilifaulu kuipiga timu ya Southampton mabao 2-0 na hiyo kuipandisha hadi nafasi ya 9 na kufufua matumaini ya kocha Mikel Arteta anayeinoa timu ya Arsenal kwa sasa kupigania nafasi ya 4 bora. Naam, kabla ya kufungasha virago, tunapenda kumtakia heri njema kuzaliwa mwanahabari mwenzetu Wilson Sifa kutoka hapa 001 FM, tunakwambia happy birthday Wilson. Ni hayo tu mwana spoti, endelea kuitegea 001 FM, endelea kukuletea uhondo zaidi wa spoti ukiwa nami nite beki wa kulia Edmund Mwadime.
Na kufika hapo natia kikomo na kuhitimisha taarifa hizi siku ya leo. Shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliohusika katika kutayarisha taarifa hizi. Usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi. Na kumbuka unaweza kufuatilia haya na mengine mengi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, vile vile kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube @001FM.
Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema. Kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.